Deuteronomy 33 verse 24. Mimi nakuombea neema ya Apostle Meshack ikubebe.
Aha.
Amen.
Amen.
Na mimi nakuombea uzalike kwa hii neema kabisa.
Amen.
Usikue mtu wa kujanga kanisani, kuwa mwana.
Amen.
Kuwa mwana katika madhabahu.
Amen.
Kuwa mwana katika hii neema.
Amen.
Ndio uipeleke kwa nyumba yako.
Amen.
Usikuwe mgeni tena, hata kama leo wewe ni mgeni.
Aha.
Kuanzia leo mambo ya ugeni imekwisha.
Aha.
Wewe ni mwana.
Amen.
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 Glory to God.
Amen.
Wana ama watoto, hata kwa nyumba kuna vitu wanaweza wakashika, lakini mgeni hawezi shika.
Aha.
Amen.
Amen.
Hata kuna sehemu wanaweza ingia ingia huko huko ndani ndani, kwa sababu ni wana wa hiyo nyumba.
Aha.
So wewe unapofanyika mwana katika hii madhabahu, kuna neema huko, utachokora chokola huko, uchukue ile yako.
Aha. Aha.
Utachukua baraka zako.
Amen.
Kuna baraka zinaendeanga wana.
Aha.
Wale wanatoa fungu zao za 10, wanasimama na hii madhabahu, wanashikilia hii huduma.
Aha. Aha. Aha.
Wherever you are, the sons and daughters of this mountain, wherever you are, I decree and declare speed anointing.
Oh yes. Aha. Oh yes. Aha. Aha.
Whether you are in Kenya, outside Kenya, you are in Nairobi, you are in Mombasa, you are in the city, you are in the village, wherever you are, as long as you are a son, you are a daughter of this mountain, you are connected to this commission.
Aha. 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 Amen. Aha.
The grace that I carry is affecting your life.
Oh yes. Amen.
It is promoting your life. It is destroying the enemy.
Amen.
The anointing upon my life is setting you free.
Aha. Aha. Amen.
Because anything connected to anointing, it is anointed.
Aha. Amen.
In the name of
Jesus.
Tingiza mtu tena mwambie mimi sio yatima wa kiroho.
Mimi sio yatima wa kiroho.
Ukininguza utaona Baba leo.
Ukininguza utaona Baba leo.
Amen.
Amen.
Inasemaje kitabu kile cha
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 24.
Aha. Aha.
Kuhusu Israeli akasema.
Kuhusu King's Love Ministry. Unaona huyu jamaa ni mwerevu sana. Ametoa jina ingine imeandikwa ameweka yake. Amen.
Amen.
Ametoa, ameangalia tu hivi akaona tunaanza kuongea mtu mwingine hakuweka, wacha nijiweke hapo.
Amen.
Inaongea kuhusu sisi. Aha, soma tusikie.
Kuhusu Israeli akasema,
Kuhusu Meshack akasema,
barikiwa zaidi sana katika wana wa Israeli.
barikiwa Meshack Problemu yako wakati watu wanajiprogram, wewe ni kuangalia. Ningekuwa wewe ningekuwa nafuatilia vile anasema, lakini naweka jina yangu hapo, ameweka yake.
Amen.
Unaona mimi nimeweka, nimesikia ameweka jina yake na mimi naweka yangu. Hebu anzia tena.
Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24.
Aha. Aha.
Kuhusu Israeli akasema,
Kuhusu Meshack akasema, Meshack barikiwa zaidi
barikiwa zaidi sana katika wana wa Israeli,
sana katika wana wa Kenya.
Yeye na apate upendeleo
Na mimi Meshack nipate kipendeleo pale kazini, nipate kipendeleo pale nyumbani, nipate kipendeleo pale kwa biashara, nipate kipendeleo mahali popote nitaenda.
kwa ndugu zangu. Amen. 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 Aha.
Mimi Meshack, sijui kuhusu wewe, lakini mimi Meshack nipate kipendeleo.
Aha. Aha. Mimi Israel. Amen.
Ah!
Ah.
Endelea.
Nipate kipendeleo kwa ndugu zangu, yeye na aweke miguu yake
Aha. Endelea. Lakini Meshack aweke miguu yake wapi?
kwa mafuta.
Kwa mafuta. Kwa nini?
Kwa mafuta.
Aweke miguu yake wapi?
Kwa mafuta.
Ndio apate kipendeleo. Aweke miguu yake wapi?
Kwa mafuta.
Akibarikiwa zaidi ya ndugu yake aweke miguu yake wapi?
Kwa mafuta.
Na leo tunaweka miguu yetu wapi?
Kwa mafuta.
Sijawasikia vizuri, tunaweka miguu wapi leo?
Kwa mafuta.